Okay, bana, you're my cool boy. Check up our timeline now. Call me Nick Man is my name. Check me to Instagram, Twitter, and Facebook. That's what I'm saying. E bana, hii ni Msafi Media. That's your Big TV ambayo inakupatia michongo na info kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo, lakini pia nje ya Bongo, kama jinsi ambavyo ujuavyo kwamba sisi tumekuwa ni watu ambao tunakujaza habari ambazo zina ujazo wa hali ya juu kinoma. So cha msingi ni kwamba zidi kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kupata info na habari kibao kutoka Msafi Media. That's what we say, you got my boy. Sasa moja kati ya big news ambayo nao ina trend zaidi basi ni kumhusu mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanamuziki ambaye ana nafasi fulani hivi kubwa sana ndani ya game la muziki wa Bongo Flava, lakini pia mwanamuziki ambaye ana bonge moko la ushindani mkubwa sana ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. Hapa si mwingine bali namzungumzia Harmonize, Konde Boy, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma for this time kwenye game la muziki wa Bongo Flava toka pande za Bongo Randi. Do you know what I'm saying? Sasa moja kati ya big news ambayo nao ina trend zaidi kumhusu Harmonize, na kama jinsi ambavyo utambuavyo kwamba baada ya Harmonize kuachana na aliyekuwa mke wake Bisala, sasa watu wengi ama Watanzania wengi walizania kwamba huenda Harmonize basi ataweza kuturn back ili kuweza kumrudia mke wake ambaye alizaa naye mtoto aitwaye Zuu. Hapa namzungumzia Mama Zuu ali maarufu kama kwa jina la Chantel, kama jinsi ambavyo watu wengi pia wanamtambua. So watu wengi walizania kwamba huenda kwa kuwa Harmonize ameweza kuachana na Bisala aliyekuwa mke wake, basi huenda Harmonize ataweza kurudi pale kwa Mama Zuu ama Chantel ili kuweza kutengeneza swala zima la marriage na vitu kama hivyo. You got what I'm saying? Lakini sasa moja kati ya habari ambayo imeweza kutolewa ni kwamba Mama Zuu ama Chantel ameweka wazi kabisa kwamba yeye hawezi kuolewa na Harmonize hata robo. Ni kitu ambacho amekiweka wazi kabisa kwamba hayuko tayari kwa jinsi ama for any means ya kuweza kuolewa na mwanamuziki Harmonize ama Konde Boy. Aliyezungumza hayo mambo anaitwa Mama Zuu ama Chantel ambaye ndiye mama mtoto wa Harmonize, yani namzungumzia ndio yule mke ambaye amezaa na Harmonize, yule bidada ambaye aitwaye Chantel ama Mama Zuu. So ni habari ambazo zimeweza kuzungumziwa sana kwenye media mbalimbali za kijamii, na kama jinsi ambavyo ujuavyo kwamba baada ya kuwa Harmonize ameweka wazi ama alivyokuwa ameweka bana kabisa kwamba ana mtoto, aliweza kumpost kwenye page yake ya Instagram, na hiyo sababu kubwa ambayo iliweza kupelekea Harmonize kuweza kuachana na aliyekuwa mke wake Bisala. Yes, na kama una kumbukumbu njema kwamba kumbuka kwamba tarehe 3 ya mwezi Desemba Harmonize aliweza kuposti ndani ya page yake ya Instagram na kuweza kuzungumza vitu vingi sana alipoweza kuposti kwenye page yake ya Instagram. Do not follow I'm saying. So imekuwa bonge moko la info ambayo imeweza kuzungumziwa zaidi kwenye media mbalimbali za kijamii juu ya kile ambacho Harmonize aliweza kuposti. Ilikuwa ni Desemba 3 ambapo Harmonize aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram ya Konde Boy Harmonize, ambapo Harmonize alisema Harmonize aliweza kuchonga na kusema kwamba wacha nikusomea ambavyo Harmonize aliweza kuposti kwenye page yake ya Instagram siku ya Desemba 3. Bana, Harmonize aliweza kusema kwamba alisema kwamba ukweli humuweka yoyote huru, haijalishi ni kiasi gani au muda gani, ila naamini kusema hili litafanya moyo wangu uwe huru na nijione muungwana mbele ya Mungu pamoja na wewe unayesoma. Pia muungwana zaidi mbele ya mtoto wangu kipenzi, my first love Zuu. Yes. Alafu kisha Harmonize akatia pale emoji na akasema kwamba nianze kwa kusema I'm sorry my princess for not ever being proud of you for 1 year and 7 months. Nisamehe pia kwa kutokuwa na time hata ya kuja kukuangalia pale ulipokuwa unaumwa, kwa kuhofia kuvunja mahusiano ambayo nayaheshimu sana. Tumepitia mengi na ninaamini kuchezea wanawake au kubadili sio sifa.
Hili swala limenitesa kwa muda mrefu hadi kafika pahala nikasema namwachia Mungu, maana wakati wake sahihi zaidi hatimaye umewadia. Nisamee mwanangu kwa kutokupata hata usiku moja wa kulala kifuani kwangu ukapata hata joto la baba yako. Nisamee kwa kufanya ujisikie mpweke au kana kwamba umekuja kwenye dunia hii kwa bahati mbaya na kufanya usijione special. Yes, bana, hiyo ni caption ya Harmonize ama ni ujumbe wa Harmonize ambao aliweza kuposti ndani ya page yake ya Instagram siku ya Desemba 3 mwaka 2020, ambapo Harmonize aliweza kuweka wazi, yes, aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba bana, haina maana ya kuweza kukaa kimya na kuficha siri ambayo ulionayo. So ni Harmonize aliweza kufunguka na kuweka umati ama kuwateli kitu wa Tanzania kwamba kuweza kutambua kuwa Harmonize ana mtoto ambaye anaitwa Zuu. Yes, Harmonize aliweza kuzungumza ukweli wake. Aliona kama vile masuala ya kuwa secret sio kivile sana na kia I make sense, so aliweza kuzungumza ukweli ili kuweza kuonekana yuko fiti, lakini pia kuweza kuondoa ile dhambi ya kuwa na kitu ambacho kinakuumiza ndani ya moyo wako. So ni issue ambayo Harmonize aliweza kuiposti kwenye page yake ya Instagram, ambapo aliweza kuposti picha ambayo ilikuwa ina mwanae aliyekuwa anaitwa Zuu, lakini alikuwa afahamiki zaidi kwenye macho ya Watanzania, maki ilikuwa kama vile siri fulani hivi. So Harmonize aliweza kuweka wazi, lakini pia bado Harmonize akasema kwamba nisamee kwa kutokukupa huu umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu, kukufanya uishi kwa siri na kutofurahia neema zangu. Huduma pekee nilizokuwa nazitoa na kila kitu tangu upo tumboni kwa mama yako mpaka unazaliwa hazitoshi na wala haziwezi jenga furaha pasi na uwepo wangu. Nitaiweka wapi sura yangu ukianza kujitambua na ukagundua kuwa baba yako hayupo proud na wewe kwa sababu hayupo katika mahusiano na mama yako mzazi, yupo na mahusiano na mwanamke mwingine na anakuficha kwa kuhofia kuyavunja mahusiano hayo ya muda mwingi. You got what I'm saying? Bana, huyo ni Konde Boys ambaye aliweza kama vile kuomba msamaha kwa mwanaye kwamba amsamehe sana make amekaa kimya, lakini pia anaishi na mke mwingine. So just imagine kwamba kama huyu bidada ama huyu mwanaye aitwaye Zuu kama akija kukua na kuweza kutambua kwamba mzee wangu kumbe alikuwa anafanya 1 2 3, itakuwaje? So Harmonize aliweza kusema kama jinsi ambavyo umeweza kusoma kwamba anasema kwamba nisamee kwa kutokukupa umaarufu ambao nimeupata kwa baraka za Mungu tu na sio kwa ujanja wangu. That's what I'm saying, kwamba Harmonize anamweka wazi kuwa mwanaye ameshindwa kumpatia umaarufu kama ambao alionao, na ni umaarufu ambao ameupata kwa bahati nasibu. Yaani umaarufu wa Harmonize ameweza kuweka wazi kuwa ni brand ambayo ameipata kwa bahati nasibu, yani kama bahati nasibu ya Biko, maybe kubeti na show kama hizo. So ni issue ambazo Harmonize aliweza kuzungumza alipokuwa ameposti kwenye page yake ya Instagram akimweka wazi mwanaye. That's Harmonize ama Konde Boys, mwanamuziki ambaye anafanya poa kinoma ndani ya game la muziki wa Bongo Flava. That's what we say. Lakini pia inapasa uweze kutambua kwamba moja kati ya sababu kubwa ambayo ilipelekea Harmonize ama Konde Boy kuweza kuvunja swala zima la mahusiano na mke wake aitwaye Bisala ilikuwa ni sababu ya Harmonize kuweka wazi ile picha ya mwanaye aitwaye Zuu alipoweza kuiposti ndani ya page yake ya Instagram. So ndo issue kubwa ambayo iliweza kupelekea Harmonize kuweza kuvunja mahusiano na mpenzi wake ama aliyekuwa mke wake Bisala. That's what we does mean. Lakini pia bado Harmonize akasema kwamba Anampenda sana mwanaye na ndio maana ameweza kujizilisha na kuweka wazi juu ya kile ambacho alikuwa amekaa nacho kimya kwa muda mrefu na amekiweka siri. That's what we does mean. So baada ya kuwa Harmonize ameweza kuweka mchongo huo wazi, lakini pia yeye Bisala aliweza kureply na kujibu bonge fulani hivi la message ambayo ilikuwa ni very big kinoma. Na kama una kumbukumbu njema kwamba baada ya kuwa Harmonize ameweka ama baada ya kuwa Harmonize ameposti, lakini pia Bisala alikuja na kureply comment ama alikuja na ujumbe ambao aliweza kumjibu Harmonize akishow kwamba Harmonize ni mtu ambaye alimwamini sana, lakini mwisho wa siku amekuja kuharibu kinoma noma. So baada ya kuwa Harmonize ameweka ama baada ya kuwa Harmonize kaposti mwanae, lakini pia Bisala aliweza kuposti kitu fulani hivi ambacho aliweza kumjibu Harmonize na aliweza kusema vitu kama vifuatavyo. Aliweza kusema, huyu hapa ni Sala, aliweza kumjibu Harmonize kama ifuatavyo. Sala alisema kwamba Mungu wangu, watu kweli wamevurugwa. Mara mbili wamepima DNA ya mtoto bado majibu ni negative. Lakini kwa kuwa umeshindwa kupata mtoto, umeamua kujipa mtoto asiye wa kwako. Ongela kwa adoption, utakuwa na roho nzuri. Alafu akatia pale emoji ya kucheka. Hakuna jinsi ya kutunza mke sababu ya maovu yako. Natumai utajua kutunza mtoto. Ukome kuongopea mashabiki zako. Da, I post it in Swahili language so everybody will understand. Ni kitu ambacho aliweza kuzungumza Sala kwamba aliweza kuposti kwa lugha ya Kiswahili ili kuweza kushua kwamba kila Mtanzania anaweza kufahamu kila ambacho Harmonize aliweza kufanya. So namaanisha kwamba Bisala aliweza kulaumu na kumpondea zaidi Harmonize, akimaanisha kwamba Harmonize ni mwanamuziki ama ni mtu ambaye haeleweki, lakini pia ni mtu ambaye hana mapenzi ya dhati na vitu kama hivyo. Aliweza kuzungumza vitu vingi sana Bisala akiwa anampondea Harmonize na kusema kwamba Harmonize ni mwanamuziki ambaye hana shukrani ama ni mtu ambaye haliziki, ni mtu ambaye hana mapenzi ya dhati, hata kama ukumfanyia kitu fulani hivi basi hawezi kulizika. That's what I'm saying, yo my boy Kolomini Kimani. Check me to Instagram and Twitter. Hii ni Msafi Media, zidi kulike, kucomment na kusubscribe ili kuweza kupata info na habari kibao zote ambazo zinakuwa zina happen kipande cha Bongo lakini pia nje ya Bongo. That's what I'm saying. Just keep enjoy and keep back with us.